Haleluya. Lakini leo tunaenda kusimama katika eneo moja tu la vita ya damu. Sema vita ya damu. Vita ya damu. Damu si kitu kinacho sio kitu ambacho ni hizo liquids za rangi nyekundu zinazotiririka wakati ukikatwa au wakati ukiumia mahala. Ndiyo, kwa namna nyepesi ukisema damu unamaanisha hicho, lakini damu hasa ni kitu zaidi ya hicho. Damu ina vitu vingi vinavyohusisha maisha ya mwanadamu. Matabibu wana namna ya kuelewa afya ya mwili wako wote kwa kuchukua matone machache ya damu, wakakupima kwa kipimo wanaita full blood picture, na hatimaye wanaanza kuelewa kwamba mwili wako una afya kiasi gani na una madhara kiasi gani. Vipimo vingine vinaweza kuclarify kwamba kuna madhara mahala fulani, lakini Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11 na 14 inanena ya kwamba huo uhai wa mwanadamu, huo uhai wa kila kiumbe uko ndani ya damu. Kwa hiyo damu yenyewe ni kiumbe hai. Wewe unaishi na damu inaishi ndani yako. Katika mtiririko wa maandiko, watu huingia katika baraka inayohusisha mtiririko wa damu, na watu huingia katika vita ya damu, mara nyingine kwa kujua na mara nyingine kwa kutokujua. Unaposoma sura 17 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anamweleza Ibrahimu namna ambavyo watu wote wa nyumbani mwake ni lazima watahiriwe, hata wageni na wale watumwa wanaoingia kufanya kazi nyumbani mwake. Swala halikuwa tohara kama tohara tu ambavyo ingeweza kuwa tohara kwa lengo la kujikinga na magonjwa na maradhi na kuwa mtu msafi kama ilivyo leo inavyohimizwa, lakini ilikuwa jambo la kwanza ni agano, yaani kuweka nembo ya agano juu ya mwili wa yule aliye na agano na Mungu. Jambo la pili ilikuwa kusil, kuweka hiyo mihuri ya agano kwa damu inayomwagika kwa njia hiyo. Na hali adui akijua kwamba kuna namna ambayo ni lazima kila mwanamume awe amefungiwa agano na Mungu kwa njia hiyo ya nembo ile ile ya agano la tohara, kwa maana ya agano la Ibrahim na Mungu. Sisi tunaelewa kwamba baraka ya Ibrahim ni yetu. Wagalatia 3:13-14 kwamba kupitia Yesu Kristo kila namna ya baraka ya Ibrahim kwa njia ya msalaba inakuwa yetu sisi. Ndiyo maana wewe unaweza kujiuliza kwamba huyu mwanamke yeye sasa alama ya agano iko wapi? Kuna namna ambayo unapokuwa disvirgin, wakati Mungu anakuumba, anakuumba ukiwa bikira, na huo ubikira umekusudiwa kuondolewa na mtu mwenye agano na Mungu, na kwa njia ile agano lake linaenda kuwa agano lako, na hicho ndicho kinachokwenda kufanya wewe na yeye mnakuwa watu wa agano la damu. Haitokei tu kwamba mtu yeyote yeyote anakutana na wewe unakuwa disvirgin na maisha yako yanakuwa yanakwenda katika kitanda cha kila mwanamume. Mungu hakufanya hiyo kama namna fulani ya bahati mbaya, alikuwa amemaanisha kwamba damu ndicho kitu peke yake kinachoweza Kuwa na vita ya kiwango cha juu kabisa kuliko vita nyingine zozote zinazoweza kumkabili mwanadamu. Na ndiyo maana mapigo mengine yoyote hayakuwa mapigo mepesi. Mpendwa, kama umewahi kupata kajipu, nisiite jipu, kajipu, unaweza kuomba maombi yote kwamba hata kaondokaje. Pigo mojawapo walilopigwa wa Misri ni pale Musa alipoinua mavumbi kwa kuyapiga na majivu. Biblia inasema majivu hayo na mavumbi hayo yakawa majipu mabaya kwa Wamisri wote. Majipu. Ikiwa moja linaweza kumtesa mwanadamu, yakiwa mwili mzima ikoje? Si waende tu hao watu, kwani kuna nini wewe Farao? Lakini hakuwaruhusu pamoja na majipu. Chawa, viroboto, vyura, giza, Farao hakuwaruhusu. Ilipokuja damu, alipiga magoti. Leo hii kwa damu ya msalaba wa Kalvari umeponyoka katika mkono wa mtesi. Sijui nanena na watu wangapi hapa, hata kama ni wawili watatu, hao wanatosha kuleta tofauti kwa jamii ya watu wengi. Kwa damu ya msalaba wa Kalvari, kila Farao na apige magoti mbele yako. Hapa ndipo unapoweza kukutana na aina ya maisha ya watu ambao hasa Kiafrika Afrika, unaweza kukutana na watu ambao hata kama wewe sijui ni mtu labda ninyi wa sasa ambao wengine ni kama watoto wetu ambao mmezaliwa kwenye nyumba za wokovu wokovu, lakini sisi wengine hata kama wazazi walikuwa wanachukia sana uganga au wanajitenga tenga mbali, unakuta tu siku moja mmepitishwa na marafiki zake mahala fulani, mmechanjwa. Kuchanjwa sio kwa sababu ya kuwekewa dawa sijui ingie mwilini. Kuchanjwa ni kwa sababu damu yako inatakiwa ichukuliwe iwekwe kwenye madhabahu fulani. Twende nikusomee maandiko, labda kwa sababu nimekuchanganya, naona unaniangalia kama mtu asiyenielewa kabisa hapa, labda kwa sababu unasema anahubiri hapa hajatusomea maandiko. Kama hiyo ndio dini yako, bado Bwana atanirehemu mimi kwa ajili yako wewe. Nisome maandiko matatu na nitakwenda kwa kasi kubwa kidogo kuliko ulivyonizoea, labda kama Roho wa Mungu atani slow down yeye mwenyewe. Na watu wa media, ninaomba ibada ya siku ya Jumapili na Jumatatu ziende live kwenye hizo program. Kama hiyo kazi itawashinda, mnitaarifu leo leo ili tuweze kuwa replace na watu watakao kuja kama majeshi ya kukodi. Kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6, tunaenda kwenye vita ya damu leo. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Na alipoifungua muhuri ya 5, wale ambao wanasoma eschatology utaniwia radhi kuona kwamba tunasoma kuhusiana na kanuni ya damu inayooperate hapa. Hatuongelei tukio litakuwa linatendeka wakati gani, eh? Ndiyo, tukio hili litakuwa linatendeka wakati wa dhiki kuu, wakati ambao sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo kanisa linakuwa limenyakuliwa, lakini bado kile ambacho ni kanuni ya damu inayooperate sasa inatenda kazi hapo kama unavyoisikia katika mstari wa 10. Nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola. Inaonyesha alikuwa ni Mzanzibari huyu aliyekuwa akitafsiri hii sentensi hapa. Mtakatifu, Mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu. Ni damu yao hapa inalia, ipatiwe haki. Na haki sio kwa wale watakaofika kule mbinguni, huku huku usoni pa nchi wapatilizwe. Wao wako kule kwenye kiti cha enzi, lakini damu zao zinasema lazima walipiziwe kisasi hapa duniani. Kule mbinguni ni hukumu nyingine. Kama ni wa motoni unaenda motoni, lakini kisasi cha damu lazima kitimizwe hapa duniani kwanza. Haleluya! Kama hiyo ungeona kwamba eschatologically haijakuingia sawa sawa, twende kwenye kitabu cha Injili ya Luka. Sasa ukishakuwa
Mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu?
ni mtu wa kizazi cha Injili kama sisi, andiko hili inakupasa kulizingatia sio tu sasa tukiwa madhabahuni, bali kwa muda hata unapokuwa nyumbani, tafakari kwa kina chake. Sura ya 11 mstari wa 49, tupatie tulisome hapa kwenye screen. Kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema nini? Ilisema hey, sauti yako isikike ikamtisha adui. Nini ilisema? Na unaelewa hekima ya Mungu ndio Yesu Kristo mwenyewe. Hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Mstari wa 50. Ili kwa kizazi hiki itakiwe damu yao, damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu. Tazama hili jambo hapa. Kama Yesu angekuwepo ningemuuliza kwa nini si kila kizazi kilipizwe kwa damu ile walioiua, sisi tusamehewe. Hapa anasema damu yote imekusanywa tangu huko mwanzo, manabii wote. Kizazi hiki naidai damu hata Abili aliyeuawa na Kaini naidai kwenye kizazi hiki. Anasema nini? Tangu ya Habili hata damu ya Zakaria. Huyu Zakaria hatumjui sana, aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa nani? Hapa ndipo unapoanza kutambua kwamba damu inayolia, inayonena, haineni mambo manyonge. Inanena ikiwa ina ushahidi iliyokusanya kama data za kutosha. Kuna aina zisizopungua 10 hivi ya damu zinazonena katika maisha yetu. Wewe utachagua damu za namna gani zinyamaze na damu za namna gani inene katika maisha yako. Leo hii tunataka kuiruhusu damu ya Yesu kunena. Aina ya kwanza ya damu tunaiita ni damu ya vita, damu inayomwagika wakati wa vita. Hii ni damu inayoweza kuwa ina madhara mengi na wengi wakaathirika na mengi ambayo hata huwezi kuelewa kwa nini watu hawa waathirike hivyo. Mwaka wa 93 na 94 kule Tanga tulikuwa na wale wakimbizi waliotoka Rwanda na Burundi. Baadhi ya vitu walivyokuwa wakitueleza Huwezi kuamini kama vinaweza kutokea duniani. Yote mnaelewa namna ambavyo watu waliuawa mpaka makanisani. Huyu ni padri Mhutu, anachukua wazee wote wa Hutu, anawapa vikombe vya meza ya Bwana vyenye sumu, atakavyowashirikisha washirika wote walio Watusi, na wale walio Watusi watafanya vivyo hivyo kwa Wahutu. Hata mahala ambapo watu walikimbilia ili waende wakawe salama kwenye nyumba ya Mungu, huko ndiko damu ya vita ilikomwagika. Na hapa ndipo unapokutana na mtiririko wa watu wanaowaza kwamba hakuna Mungu katika kitu kinachoitwa kanisa, isipokuwa kuna biashara za watu na kuna aina ya vitu fulani watu wanafanya vya kujitakia mambo ya mwilini. Sauti ile ya damu ambayo imemwagika katika area ambayo watu walipaswa waponywe, watu walipaswa wahifadhiwe, inapaza sauti kwa watu wanaotamani walie kwa Mungu ili Mungu awasaidie. Hii ni damu ya vita. Hivi ndivyo unavyoweza kutazama. Hivi karibuni nilikuwa nikiangalia programu ya watu ambao wanaongelea vita iliyotokea huko Kongo, wala sio kama vita kwa maana ya vita, ni kabila moja ambayo imevamia kabila nyingine, na watu wamekuja na mapanga, wamekuja na mikuki, na huyu mzee anatoa maelezo kutoka kwa hawa watu wa UN ambao wamechelewa kuwaletea msaada. Ana katoto kadogo ambako kanaonyesha alama ya kovu la panga lilompiga kutoka eneo la kona moja ya kichwa kuja kwenye jicho na kwenye pua na mdomo. Mama yake alikuwa amepigwa hapo, mtoto akauawa, na watu wengi katika kijiji hicho wameuawa. Na mtoto huyu, kwa sababu huyu jangili sijui ni kiumbe gani, kamkata panga karani ameshammaliza, lakini unapokuja unakuta huyu mtoto yuko hai baada ya muda mrefu. Mtoto huyu ambaye alikuwa anakuwa vizuri amepigwa ganzi za fahamu zake. Baba ndiye anayemlea na anasema haongei wala hachezi, anakaa akiwa amenyamaza. Mtoto huyu anapokuwa traumatized namna ile na damu ya vita, na haelewi sababu kwa nini mtu amuue mwanadamu mwenziwe, haelewi sababu kwa nini mtu kama mimi niliye mtoto ambaye sijawahi kuiba wala kukosea yoyote nipigwe kwa panga kwa staili hiyo. Damu hii haiwezi kunyamaza mpaka itakapolipiza kisasi katika nchi. Bwana na akutenge wewe na kizazi chako na damu ya vita. Aina ya pili ya damu inayoweza kumwagika ni damu tunayoita damu ya mtu anayeuondoa uhai wake mwenyewe, yaani mtu anayejinyonga. Acha nikwambie kwamba bila kujali kwamba unapitia kwenye mambo ya namna gani, usiwaze kabisa kuondoa uhai wako. Kama hujanielewa, acha nikwambie tena, bila kujali kwamba unapitia kwenye magumu ya namna gani, usije ukawaza kuondoa uhai wako. Ukiachilia mbali matokeo unayoenda kuyapokea kwamba unakimbia eti fedheha ya madeni, unaenda kuingia kwenye jehanamu ya moto. Ndio kule utajua sasa kwamba ni afadhali ya madeni mara milioni 2 kuliko moto huo. Umwambie Mungu, acha nirudi duniani nikakabiliane na madeni yangu na asinisaidie mtu. Na Mungu anasema ukishaingia huko hutoki.
Lakini kuna wakati nilipokuwa nikisikia habari ya mtu aliyekasirishwa na mambo akampiga visu mke wake, na akiwa amelala hapo amezimia, akijua amekwisha, na yeye akajikata kwa hasira akafa. Watu wanakuta watu wawili hapo wakidhani wote ni maiti, wakakuta mwingine bado yuko hai. Wakampeleka hospitali mama huyu akapona. Wewe uliyedhani kwamba nitakuua alafu nitajiua mwenyewe, umeishia kufa mwenyewe peke yako. Lakini kuna namna ambayo unaweza kudhani aheri utorokee jehanamu, kumbe kile unachokimbia mtu alikuwa anakuja kesho yake tu akupatie majawabu. Namuona yule jemadari aliyekataa sauti ya unabii ya Elisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 7. Haya unayonena hayawezi kutokea hata kama Mungu akifanya madirisha aanze kumwaga ngano kutoka mbinguni, haitokei. Akaambiwa kuona utaona, lakini kula uli. Ubishi wake ilikuwa ni sawasawa na kujinyonga. Akaona ngano zinaingia na ngano zinatoka. Angeenda nyumbani kwake kwanza aombe rehema, atubu, akajifanya kuwa amekuwa msimamizi. Ngojeeni tuweke utaratibu. Akamuuliza, nani kakuweka uwe msimamizi? Wewe si ulikuwa huamini? Biblia inasema wakamsukuma, wakaanza kumkanyaga kama tofali la kukanyagia mpaka akafa, na hakuna aliyemwokota, waliendelea kumkanyaga. Aliona lakini hakula, bila kujali nakabiliwa na nini. Hey, nasema nguvu zipitazo nguvu kutokea siku hiyo leo ya kazi ya msalaba. Matatizo ndiyo yatakayokata tamaa, wewe hautakata tamaa. Ugonjwa ukate tamaa wenyewe, wewe ukati tamaa. Madeni yajikatie tamaa yenyewe, wewe ukati tamaa. Mauti na ikate tamaa, wewe ukati tamaa. Acha iwe anayedhani kwamba amekuchosha ili akukatishe tamaa, na kubatiza leo na kipawa cha kuwakatisha tamaa wakatishaji tamaa wako, wakidhani kwamba watakuja wakukute una machozi, wakukute kwamba hey, unacheza mwenyewe peke yako. Haleluya! Wimbo unawimba mwenyewe na unacheza mwenyewe na unajiuliza ameruka siku hizi. Wangojee matokeo ya wimbo wako, watajua ya kwamba ulikuwa na nguvu zipitazo nguvu. Oh, haleluya! Aina ya tatu ya damu ni damu tunayoita ni damu ya wauaji katika ulimwengu wa roho. Hawa ndio wachawi na wala nyama za watu na damu za watu. Aina ya nne ya damu ni damu ya kutoa mimba, tunaita the silent blood, damu iliyo kimya ya watu wanaotoa mimba. Aina ya tano ya damu tunaita damu inayopaza sauti, damu inayopiga kelele kama damu ya kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 tuliyosoma. Aina ya sita ya damu ni damu ya mtoto mchanga anapozaliwa. Damu ya mtoto mchanga anapozaliwa. Hii ni damu inayonena yaliyo mengi, ni ishara ya kwamba unazaliwa katika damu na haipaswi uendelee kuishi ukiwa katika damu. Maana yake unazaliwa katika damu, na damu ile inapaswa iwe ulinzi wako, kwamba mtu yoyote yule asimwage damu yako kwa jambo lolote. Unazaliwa katika damu na haipasi ufe kwa damu. Haipasi ufe kwa damu ya ajali wala kwa damu ya risasi. Inapaswa ulale kimya kimya. Haipasi mtu akutane na damu katika siku unakwenda kwa Bwana. Kuna wanaoniamini ninachokisema saa hii kutokea katika madhabahu hii, hili na liwe fungu lako ukapewe. Aina ya saba ni damu ya mwenye haki. Hii ni damu ya mtu aliye na haki, huwa haimwagiki bure. Mahala popote inapo Tendeka dhuluma au ikamwagika damu ya mwenye haki, kama ambavyo tumesoma katika Ufunuo sura ya 6. Ni jambo la hatari kabisa. Hiyo damu huwa haiwezi kwenda bure, itawalipiza watu kisasi kwa makali na kwa uchungu. Kumbuka mwaka ule Mchungaji Samuel King'ori kutoka kule Nairobi alikuwa akitueleza walipokwenda kule Sudan ya Kusini ili waende wakagawe msaada wa chakula kwa sababu ya njaa kali iliyoko kule. Wako na timu ya watu kadha wa kadha kutoka Uingereza wanawagawia watu chakula. Moja ya siku wakiwa kwenye foleni, watu wamepanga foleni, wanagawiwa nafaka. Mtoto mdogo alitoka kutoka atokako akaja na chombo chake akakinga apewe nafaka. Likatoka jitu huko, pandikizi la mtu janaume, likuja likapiga huyu mtoto kwa sababu tu ameruka foleni, kwamba foleni yake ilipaswa iwe kule nyuma. Kwa nini aje huku akinge chakula wakati sisi bado hatujapata? Iliwalazimu wagawaji waache kwanza waende wakaokoa huyo mtoto, na wakamzungusha mahala, wakamtuliza vya kutosha, wakampa chakula. Na chifu wa eneo hilo baada ya hafla hiyo ya kuwagawia chakula akapewa maelezo kidogo aseme kwa niaba ya watu wa hapo kushukuru. Akawaambia hao Wakenya kwamba kwa niaba ya watu wetu hapa tunaomba Wakenya mtusamehe. Kuna watu walikuja hapa kama wahubiri wakiwa wanahubiri na kutuelezea habari njema ya wokovu. Sisi tuliwaua na makaburi yao yako hapo, tumewazika. Hakuna aliyewahi kutudai wala kutuuliza, lakini majanga yametupata, na leo ninyi mmekuja ili mtusaidie kutoka kwenye majanga yaliyotupata. Wale walio wa Kristo, wasiokuwa wa Kristo, waliookoka, wasiookoka, siku ile walipiga magoti ili Wakenya hawa wawasamehe kwa dhambi ambayo Wakenya wenzao wengine ambao hata wao hawajui wapate kusamehewa. Damu ya mwenye haki haimwagiki bure. Mahala popote itakapomwagika itapigana na kizazi cha watu hawa. Ndio maana jana nimenena kuhusiana na Yeremia anapoambiwa na Mungu kwamba usioe mke mahali hapo wala usizae watoto, kwa kuwa wataishi maisha mafupi, watakufa na hakuna atakaye hata walilia. Manake unakufa ukiwa peke yako, hata kuombolezea uombolezewi. Na Mungu anasema watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Maana yake watakufa, watachakaria juu ya uso wa nchi, na watu wengine watakuja walime, hata wasijue kwamba hapo kulikuwa kuna mtu amefia. Hili halitakuwa fungu lako. Damu yoyote mwenye haki inayolilia maisha yako, damu ya mwenye haki Yesu Kristo itanena zaidi ya damu ya mwenye haki huyo. Maisha yako yawekwe huru katika jina la Yesu. Aina ya nane ya damu ni damu ya asiyekuwa na hatia. Damu ya asiyekuwa na hatia ni tofauti na damu ya mwenye haki. Damu ya mwenye haki ni damu ya mwenye haki, na damu isiyokuwa na hatia, damu ya asiyekuwa na hatia namaanisha the innocent blood. Ni mtu ambaye anaweza kuwa alikuwa na hatia zake nyingine, lakini katika jambo analouawa kwalo, he or she is innocent, hana hatia katika hayo. Mtu huyo akajikuta ameuawa. Aina ya tisa ya damu ni damu ambayo tunaita kuwa ni damu ya ajali, damu inayomwagika kwa ajili ya ajali. Aina ya 10 ni damu ya mtu mwenye hatia. Hii ndiyo damu ile ya mtu anayekuwa na hatia kwa sababu ya yale anayoyaendea yeye mwenyewe. Wakati damu ya namna hiyo, mtu huyu ana hatia ya damu. Na mtu huyo akiwa na hatia ya damu na damu hiyo inamwagika, Hiyo, kwa nini damu ya mtu huyo imwagike? Mfano wa watu, nadhani mwaka fulani tulikuwa tunaambiwa walikuwa wanaua albino. Kuna mtu fulani sijui ni Kibaha akakutwa sijui ana ndoo imewekwa sijui ni mafuta fulani kama ya mgando, lakini huko chini iko na vichwa vya watu. Ni mzigo wake anasafirisha, anapeleka wapi haijulikani. Walipomgundua wakamkamata. Mtu wa namna hiyo ukisikia kwamba amenyongwa, tena kinyongwa hadharani, na wewe utahudhuria siku hiyo kwamba watu wa namna hii hawa, acha damu zao ziwe juu ya vichwa vyao wenyewe. Ndio aina ya damu ambayo siku ambayo mtu anapiga mbio kwenda kwa Daudi akamwambia habari ya kifo cha Sauli, anamwambia kwa mkono wangu mimi mwenyewe nimemmalizia Sauli. Na mtu huyu alikuwa anaongopa. Na Daudi akasema, umeshuhudia mwenyewe kwamba umemgusa Masihi wa Bwana, umeondoa kichwa chake, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe. Abishai, ondoa kichwa chake. Akauawa saa hiyo. Ni kutoka katika hizo damu za wenye hatia. Hey, ndiko mahala ambako unasikia kwamba nimesikia habari saa hii wanaumwa huko, alafu nyinyi mnapiga makofi. Watu wanapigaga makofi kwenye ugonjwa, kwa sababu damu hiyo ina hatia hiyo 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 ikiugua, ukitoka hapa tena utasikia habari kwamba sasa yuko mochwari. Hey. Na halafu unapoendelea kujiuliza kwamba nini kinatokea, damu isiyokuwa na hatia ikimwagika, inaweza kuleta madhara kwa taifa lote. Lakini damu yenye hatia ikimwagika, kila mmoja anajisikia tumepona, kwa sababu damu yenye hatia ikiachwa iishi, Mungu atawapatiliza hatia yake ninyi ambao hamuhusiki na hatia hiyo. Jambo la kwanza, kuna kuwako na mnyororo wa matatizo usioisha. Mnyororo wa matatizo usioisha. Hebu tupatie Mambo ya Nyakati wa Pili 11:21, alafu tutasoma 13:21. Mambo ya Nyakati wa Pili 11. Tazama huu mnyororo wa mambo yanayotokea sawasawa na kile ambacho tulisoma kutoka katika Injili ya Luka. Rehoboam akampenda Maaka binti Absalom kuliko wakeze wote na masuria yake. Rehoboam huyu ndio mtoto wa Suleiman, eh? Na mtaelewa kwamba maisha ya Yuda babu yao, yaani mzaliwa wa Yakobo, mzaliwa wa tano wa Yakobo Yuda, maisha yake yalikuwa ni maisha ya mtu aliyejichanganya na maisha ya wanawake wa mataifa. Ilikuja kuota mizizi isiyofaa sana katika maisha ya Daudi alipomuoa Uria Mhiti ili amuoa Bathsheba. Alipokuja mwanawe Suleiman, ndiyo aina ya wazimu ambao huhitaji hata kuongelea, hata yeye mwenyewe anasema ni ubatili mtupu, kwa sababu alioa wake 700 na masuria 300 na wote walikuwa ni binti za wafalme. Sasa kutoka kwenye kiwango hicho cha madhara aliyokusanya Suleiman, alichokusanya Daudi kikaja ndio Suleiman, mtoto wa Suleiman ndio huyu hapa sasa Rehoboamu aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Anasema maana alioa wake 10 na wangapi? Na masuria 18 ukijumlisha 60, 78. Akazaa wana 28 na binti, yani wake na watoto karibu vilikuwa vinalingana. Sasa huyu ni mtoto wa kizazi cha tatu kutoka Daudi. Daudi, Suleiman, Rehoboam. Mwangalie Abia sura ya 13 mstari wa 21.
Abia ni mtoto wa Rehoboam sasa, ila Abia akapata nguvu, akaoa wake 10, yeye alipunguza 4, akazaa wana 22 na binti 16. Hii ni roho inayotembea kwenye mtiririko wa damu na kuna kuwako na mnyororo wa matatizo. Haitokei kwa bahati nasibu, inakaa kwenye mizizi ya damu ya watu. Leo hii damu ya Yesu itapandwa kwenye damu yako, ikaue mnyororo wa watu wa matatizo, wa waliokutangulia na uliojikusanyia mwenyewe. Uawe! Jambo la pili, kunatokea nini unapokuwa na vita ya damu? Kuna kuwako na hali ya afya inayokuchanganya na inawachanganya na madaktari. Kwa mfano, kunaweza kuwako na operations za namna nyingi nyingi, za namna nyingi nyingi, katika kiwango ambacho hata wewe mwenyewe unakasirishwa kwa sababu operation ya kwanza wamekufanyia madaktari wengine, ukaenda kwao wakasema wale walikukata hapo walikuwa wanatafuta nini? Hapa hapakuwa na tatizo lolote, tatizo liko huku, nao wanakukata hapo. Ukija toka hapo ukienda kwa wengine unasema mbona umekuharibu bure tu hapa. Ukitoka hapo ukienda kwa, hatimaye unakuta ni mikono yao imekutenda madhara mengi kuliko madhara ya ugonjwa wenyewe. Unatembea kwenye damu. Damu ya Yesu itakuwa nguvu ya damu yako kuanzia leo. Inua mkono kwa kuna juu, paza sauti yako, sema: E Bwana, damu ya Yesu na iwe nguvu za nguvu zangu katika jina la Yesu. Tatu, kuna kuwako na harufu ya mauti juu ya mtu kokote anakoenda. Hii ni vita ya damu. Kuna kuwako na harufu ya mauti kokote anakoenda mtu huyu. Nne, ni pale ambapo kuna kuwako na nguvu za kigeni zinazotembea na kuzunguka zunguka mwilini mwako. Unashangaa aina ya nguvu ambazo, okay, huyu binti ameongea hapa leo hii kwamba kuna nguvu zimepiga, akadhani kwamba hizi ni nguvu za misuli, labda inamkamata, inaweza kuwa ni kitu cha kawaida, lakini kama misuli imeambiwa kwa sauti ya damu nayo ikasarenda, manake hii ilikuwa ni vita ya damu. Kuna vitu vinatembea kwenye mwili na vinapambana na utu wako, mara nyingine vina move kutoka kona hii kwenda kona ile, ni kwa sababu vimefungamanishwa na damu ya utu wako. Mungu na atukuzwe kwa ajili ya damu ya mwana kondoo Yesu ambayo imekuja ili iwe majawabu ya kila aina ya vita ya damu. Na mchana huo leo, kabla hujaondoka mahali hapa, utakuwa umebeba majawabu ya kila namna ya vita ya damu, ya kwamba imekomeshwa. Jambo la nne, la tano ni pale ambapo unaangalia kuna kuwako na roho tunaita roho ya kupingana na mavuno ya mema yako, yani the anti-harvest forces. Sita ni pale kunapokuwako na ndoto mbaya za kutisha ambazo hata huwezi kuelewa misingi na viini vya kwa nini ndoto hizi ziwe zinakufuata. Kuna kitu tunachokiita the spiritual DNA, pale ambapo kama wewe ulikuwa ni mjukuu wa bibi huyu mchawi, na unashangaa kwamba anaanza kukutembelea na anakuchukua, Anakudandia wewe mgongoni. Watu wachache wamenieleza kesi za namna hiyo, nadhani wanaweza kuwekwa hapa. Alafu wewe ndio unapaa, yeye anakufanya wewe ndio unakuwa gari yake au ndege yake, unampeleka huku na huku, anafanya kazi zake, alafu tena anakudandia, unapaa, unakuja. Sasa wewe unajiuliza, kwa nini mimi napaa, kwa nini yeye ananidandia? Ni yeye aliyepandikiza hizo satanic DNA ambazo anakutumia kama chombo chake, na kwa hivyo unakuwa ni aina ya mtu ambaye unatumikishwa kwa kazi za uovu usizozijua wewe. Leo hii inakwisha na inakoma kabisa katika maisha yako. Oh, haleluya. Saba, kuna kuwako na roho tunaita the spirit of infirmity, yani pepo wa udhaifu. Yule pepo wa udhaifu aliyekuwa amemfanya yule mwanamke wa Injili ya Luka 13 kupindana kwa miaka 18 ni pepo ambaye anatembea katika damu. Nane ni pale ambapo kuna kuwako na ndoa zisizokuwa sahihi na watoto wanaoinuka kwa lengo la kusimama kinyume cha wazazi wao, hata mara nyingine kuwaua wazazi wao. Hebu nitulie kidogo kwenye hii hapa. Kuna aina ya ndoa ambazo Mungu anajua kabisa hazipaswi kutokea duniani kabisa. Ndiyo maana ya gharika ya Nuhu katika sura ya 6 kitabu cha Mwanzo, kwa sababu wale malaika walioasi waliingia kwa binti za wanadamu wakawaoa, na kisha walioanza kuzaliwa kutoka kwa hao binti za wanadamu walikuwa sio wanadamu wanaostahili wokovu wa damu ya Yesu, walikuwa ni mamonsta, viumbe wa kimapepo ambao wale ambao tunastadi kitabu cha Enoch ambacho kimeongelewa na waraka wa Yuda, tunajua kwamba wale ndio waliowafundisha wanadamu uchawi duniani. Na ukiisha kujua hivyo, kuna aina ya watu ambao wamepagaliwa vya kutosha kiasi cha kwamba wamefanya agano na shetani, na wewe ndio unaenda kuwafanya huyo kuwa mume au kuwa mke. Matokeo yake uzao wa watoto unaotoka hapo inakuwa ni balaa kwa maisha yako mwenyewe na kwa jamii yote inayoishi hapo. Mama aliyekuja hapa na binti wa miaka 10, 11, anaingia na binti ofisini, amemkamata kama amekamatwa na polisi. Namuuliza, kwa nini, mbona nakamatwa kwa hivi? Akasema akiachiwa hapa anakimbia huyu. Na kumbe akiwa hapa amekimbia mara kadha, na kwa sababu ni mtoto wa miaka 10, 11, au akina mama kuanza kukimbiza huyo mtoto ni kitu kigumu, kwa hiyo anakamatwa kama kukamatwa na polisi. Nini? Huyu mama aliyemleta ni mama anayemlea, maana yake mume wake ndiye aliyezaa huyu mtoto na mwanamke mwingine. Akamtelekeza huyo mtoto huko Loliondo kwa mtu ambaye yeye anamuita kuwa ni shangazi yake. Lakini huyu mama mwenyewe alikotelekezwa ni mpika pombe za kienyeji. Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa kwenye vilabu, analala kwenye vilabu, anaamka kwenye vilabu. Kakutana na aina ya mama mwingine wa kipepo, akaanza kumtrain uchawi, anampeleka kuzimu, wanamuonyesha joka kubwa ambalo watoto wengine wasipofanya vizuri uchawi wanaofundishwa huko, wakipelekwa huko wanamezwa na hilo joka. Kwa hiyo yeye hakutaka kufanya makosa. Mara hii huyu mama anashangaa, ametoka nje kidogo, kuingia ndani akakuta hapo mlangoni kote pana damu. Akajiuliza, hii damu imekuwaje? Na alafu kuna shati fulani hivi jeupe limefutiwa hiyo damu likawekwa hapo pembeni. Na akatazama, yeye hajaumia popote. Akatazama mdogo wake ambaye ni mtu mzima, akadhani labda huyu lazima atakuwa ni mtu mpuuzi, hajui kujihifadhi vizuri, kama ameingia kwenye mzunguko wake na alafu anachafua kila mahali inakuwaje? Na anakuja kumkuta, anasema, Akaambia, leo utatuambia hii damu imetoka wapi? Kakasema yule mkubwa wetu amenipa kitu fulani, akasema niweke hapa mlangoni, alafu wewe utakufa. Sasa nashangaa ulipopita ikatokea tu hiyo damu, alafu wewe hujafa. Sasa hiyo hiyo safari ikaanza kutoka huko kunaitwa wapi kule watu wa Jangwani walikohamishiwa huko Mabwepande. Saa hiyo tunakwenda kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo anapokuja huyu mtoto anaona majeshi ya wenzie wanampigia kelele, yeye mama haoni. Kimbia, toroka, njoo. Wewe akimwachia tu anakokimbilia anaungana na majeshi ya wengine. Akiwa hapa wamemkamata, wamekimbilia kule, anawaambia njooni mnisaidie. Wanasema hapo kuna moto, wewe huoni? Njoo huku mwenyewe. Kanaangalia huku, kanaangalia huku, kamekamatwa. Mpaka wakati ambapo mtu wa namna hii anakuwa amefungamanishwa na maagano ya namna ile, kuna tumbo lililomzaa na tumbo hilo likamwacha, akapotea huyo mama, hajulikani aliko, na baba naye akafuata maisha yake hapa mjini, kamwacha huyo mtoto akae tu huko kilabuni, na anainuka kuwa kiumbe hatari. Anaanza kunieleza huyu mama, huyu mtoto hatulii shuleni, kila akienda ni lazima apigane. Wasichokielewa sasa ile ndo anaanza kukiri mbele yangu, anasema tukipigana, nikiwachokoza watu wakipigana, mtoto yoyote akitoka damu, wamenipa vitu mkononi, hivyo vitu vinawaingia, huyo mtoto atakufa siku hiyo. Wamekufa wangapi? Anasema mpaka sasa 10 wameshakufa. Shule hiyo wanazika. Mtoto mdogo wa namna ile wa miaka 11 anasema amepewa uwezo wa kusababisha ajali kadhaa. Unasababishaje ajali? Anasema natumia kidole hiki cha mwisho, nikiona basi linakuja, nikifanya hivi lina somersault, linaondoka. Kweli mchawi anatumia mtoto mdogo anatumia kidole hiki. Huyu mwenye nguvu zipitazo nguvu hata itakuwa sio kidole. Maana yake ukiangalia kwa jicho unataka jambo litendeke, litatendeka. Ni kwa sababu hujui nguvu ikaayo upande wako. Mara baada ya kumpukutisha vitu vyake vyote, ndio wakati sasa anaanza kueleza yale yaliyokuwa yakimtisha na yale yaliyokuwa hayaelewi. Kwa nini wengine tunawashindwa na kwa nini wengine tunawaweza? Watawaweza hao hao tu, lakini sisi ni wale tulioshindikana na shetani. Wewe umeshindikana na shetani. Sema nimeshindikana, nimeshindikana, nimeshindikana. Sema mara tatu tena, nimeshindikana, nimeshindikana, nimeshindikana. Kwa mara ya saba tamka mbingu zikusikie. Ndio maana tunawaambia binti zetu na vijana wetu, hupati mume kwa kila mwenye suruali na hupati mke kwa kila mwenye sketi. Mke mwema mtu hupewa na Bwana, ndivyo mume mwema mtu hupokea kutoka kwa Bwana. Ukijikuta umechukuliwa au ukatwaa mtu aliyetoka kuzimu kwa kusudi la kuangamiza maisha yako, utakuwa na kibarua kirefu kumaliza maisha yako hapa duniani, kumaliza taabu hiyo ya vita ya damu ya namna hiyo. Uwe na utulivu katika Bwana mpaka Mungu akuinulie kile kitakachokuwa baraka kwako na kwa jamii yote pia. 9 ni pale ambapo mara zote kuna kuwako na roho ambayo inazuia kwamba pasitokee mtu yoyote aliye mkuu. Yaani kuna roho imekula kiapo kwamba kwa watu wa damu hii kitu kinaitwa greatness watakisikiaga tu kwenye redio na kwenye kuangalia kwenye TV. Wao wataishia kuwa ni watu wa hohehahe.
Hakuna chochote wala si lolote, wanasikia tu ukuu huko kwa wenzao. Hapa ndipo unapokutana na aina ya matukio kama yale. Yule kijana aliyeelekezwa nadhani na mmoja wa watendakazi hapa kuja kuniona ofisini, ni mtoto mmojawapo kati ya watoto 19 wa familia ya nyumba ya baba yake. Maanake baba alikuwa na wake kadhaa, watoto wako 19. Aliyefanikiwa kupata angalau kadigrii ka kwanza ni yeye peke yake kati ya watoto 19. Na sasa tazama, amejaribu kubisha kila namna ya milango, hakuna mlango unaofunguka. Nasema tena mbele za Bwana, sijawahi kukutana na mtu aliyesubmit application nyingi kama huyu. Ndani ya mwezi mmoja akapeleka application 80 kwenye mashirika mbalimbali, anaomba kazi. Ndani ya mwezi huo huo tu alikuwa akapeleka 35 nyingine. Hakuna anayoitwa hata tu kwa interview kwamba ijulikane kwamba wameona, hakuna. Ili atoke atokako afike hapa ahudhurie maombi na counseling, anahitaji muujiza. Ndipo unapokutana na wale ambao hawajasoma chochote darasa la 7 na wameishia sijui walianza form 1, form 2, form 3 wakaacha. Wako taabani, lakini wanajivuna kwamba sasa wewe umesoma una nini kinachotuzidi? Kama mimi nafanya kazi ya kusukuma toroli langu, wewe unakuja kuomba nauli kwangu, na wewe una digrii yako, unanizidi nini? Damu hii lazima ikombolewe mchana wa leo. Kile kilichokula kiapo kwamba hakutatoka watu wa thamani katika tumbo hili au katika familia hii, leo Mungu ayageuzaye yasiyogeuzika yuko tayari kuyageuza, ayageuze maisha yako, ayageuze maisha yako. Jambo lile la 10 ni pale ambapo kuna kuwako na vita ambayo huwa ni lazima kuweko na watu walioko gerezani au mahabusi katika watu wa familia hiyo. Yaani kuna familia ambazo muda wote alitoka fulani kaingia fulani, mara hii watatu wako gerezani, mara hii sijui. Mara kadha wa kadha tukiwa kule Chalinze kwenye kongamano, unatazama aina ya familia ambazo kila mwaka wataleta mahitaji ya kuwaombea ndugu zao fulani wako gerezani, wanatakiwa kutolewa. Mmoja wa wakati wala hatuwezi kusahau tulipoomba kwa ajili ya mama ambaye alikuwa na wakati mgumu kwenye familia. Wengi walio watamani wa nyumba yake wameondoka kwa kifo na maanisha, na mtoto yule aliyekuwa wa thamani peke yake amefungwa gerezani miaka 15 mwaka huo. Kwa miaka 15 haikuwa jambo la kungojea kama watu wenye matumaini. Na hata walipoleta hilo hitaji kwamba wanahitaji kuombewa, ana machozi mengi mama huyu. Unaomba kwa mzigo kwa sababu ya aina ya machozi aliyonayo. Na kwa sababu sisi hatukuwako huko mahakamani, hatujui kilichoendelea, kama alikuwa na hatia ya kweli au kama alionewa, hakuna ajuaye. Tunaona mama anayelia kwa ajili ya mtoto wake. Mungu atukuzwe ya kwamba kongamano lililofuata la mwaka mwingine, yule kijana alikuwa yuko pale, kwa sababu mara baada ya maombi hayo, kwa namna isiyoweza kuelezea, aliachiliwa gerezani, kwa sababu waliutambua ukweli kwamba huyu hastahili kuwako gerezani. Kwa nini watu mpaka ifike mahala waanze kutiana moyo kwamba gereza ni la watu wote? Usidhani ulijengewa watu fulani tu, na wewe hata siku moja unaweza kuingia. Hilo sio fungu lako. Kama Mungu wangu aishivyo, ikiwa ni la halali umeshalikataa, kwa sababu umekataa dhambi, umekataa uovu.
Ni lazima katika familia kuweko na mabinti walio wadogo wanaobeba mimba wakiwa nyumbani. They are teenager pregnancies. Wanabeba mimba nyumbani na ni mabinti wadogo, na inaenda kuwa ni aina ya mnyororo, na wao wanajijua kabisa kwamba mama alizaa akiwa nyumbani, binti yake wa kwanza akazaa akiwa nyumbani, aliyefuata naye ikawa hivyo hivyo, aliyefuata naye ikawa hivyo hivyo, watoto wa baba mkubwa nao wako hivyo hivyo, watoto wa mama mdogo nao wako hivyo hivyo. Leo vita ya damu imekuwa kwa wakati wake kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika katika siku kama hii ya leo. 12 ni pale ambapo ni lazima kuweko na watu katika familia wanaopotea, wanapotea na haieleweki wameenda wapi, wanapotea milele, wanaondoka wanaenda na hawarudi na hawajulikani waliko, wamepotea. 13, tatizo kama la kina Daudi, Suleiman, Rehoboam na Abia, kwamba lazima katika familia kuwako na polygamous, kuwako na watu ambao ni lazima waoe wake wengi, na hata wale ambao wameponyoka hawakuoa wake wengi, lazima wawe wameweka watoto kule, wameweka watoto kule, wameweka watoto kule. Iko kwenye mizizi ya damu ya watu hao. Unaangalia huyu mzee mmoja ambaye saa hii ametwaliwa kwenda kwa Bwana, moja ya mambo ambayo ilikuwa ikimtaabisha yeye, alikuwa na mke kwao huko Ifakara na hawajaachana na huyo mke wala nini, yuko na watoto. Akaona anakuja Dar es Salaam, alikuwa anakuja kumuuguza ndugu yake mmoja, akachukua sijui mnaita kimada, sijui ni nyumba ndogo au ni nini, vyovyote vile ndivyo jina lake, lakini huo mpango wa kando wanavyoita wa Kenya. Akaja naye hapa Dar es Salaam. Kaka yake akaugua akafariki, na yeye ikabidi asimamie mirathi. Kwa hiyo akakaa hapa kwa muda mrefu. Kulikuwa kuna mkutano Jangwani wa Roy Daman. Huyu wa mpango wa kando habebi mimba, hazai watoto. Wakaenda kwa Roy Daman, yeye kaokoka na huyu kaokoka, huyu sasa kabeba mimba, wakazaa mtoto anaitwa Isaya. Kwa hiyo maisha huko yakaendelea sana kiasi kwamba sisi tunapomuona kanisani tunajua huyu sasa ndio mke wake na huyu ndio mtoto wao, kumbe kaacha mke huko Ifakara. Baadaye huyu wa mpango wa kando akaanza kumletea taabu, taabu ambazo wala usitake nikutajie. Akaanza kutueleza kwamba mimi naye mke, lakini kule Ifakara yule mama alipojua hayo yote yametendeka, akachukua kila kilicho chake akarudi kwa wazazi wake na hakutaka vita yoyote. Ndoa hiyo ilikuwa imeishia hapo. Kilichoondoa uhai wa yule mtu kilinipa kujifunza somo gumu sana la aina ya kesi za ndoa nilizowahi kushughulikia. Alikuja siku moja, tuko pale Splendid ofisini, akanieleza kisa ya kitu kilichotokea. Anasema ilikuwa aje mjini akashindwa kuja safari. Aliporudi nyumbani usiku akakisa kanatokea. Tukio alilolikuta hakuamini macho yake. Alikuta huyo mke wake aliyekuwa akimtaabisha anachukuliwa na mwanamume mwingine, wanaondoka kwenda usiku huo, na yeye akalala chini ya mkorosho pale nje kwa kuwa nyumba imefungwa. Kulipokucha saa 12 ndo anakuja ofisini kwangu. Nikamwambia usimwambie chochote, mwambie aje anione, kwa kuwa nawafahamu vizuri. Yule mama hakuja, na yeye aliamua kurudi kijijini. Sasa kilicho kibaya, anarudi akiwa na pressure za kiwango hicho, akaenda kufungua kanisa awe mchungaji.
Hivi ninavyosema ametangulia kwenda kwa Bwana. Na ilikuwa ni mbaya kwa sababu ni watu waliomuhisi kitu kisichokuwa cha kweli. Siwezi kuita watu kwa sababu alikuwa ni mtu mmoja ambaye na yeye alikuwa amekosana na mke aliyezaa naye mapacha, wameachana, na huyu mke anampa Yesu maisha yake. Yeye akadhani kwamba huyu sasa mke ndo anataka kuolewa na huyu, akaenda kuchoma moto nyumba yake usiku akiwa amefunga mlango kwa nje. Ndivyo uhai wake ulivyoondoka. Unajiuliza kama ungejua wewe Bwana. Na huku my God. Hebu inua mkono wako wa kuume juu, sema: Bwana, pando lolote la walionitangulia linaloniinulia vita, vita ya damu ikome leo, ikomeshwe leo, ikome leo, ikomeshwe leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aina ya vita ya 14 inayojitokeza hii inaweza kuwa watu wachache wanaitambua mpaka watakapokuja kufunuliwa, ni kwamba kila mwanamume wa familia hiyo huwa ni lazima waoe wanawake wachawi. Nimekutana na kesi ya namna hii moja kwa binti mmoja aliyekuwa ameolewa ndoa mpya, alikuwa anatokea Mbagala, na sasa alikuwa ni mjamzito. Imewagharimu kama miaka 4 ili apate huo ujauzito. Na sasa walikuja wanawake watatu, mke wa kijana wa kwanza, yani hawa ni wake wote wanaolewa kwenye nyumba hiyo, yani kijana wa kwanza mke wake, kijana wa pili mke wake, kijana wa tatu mke wake. Yeye ameolewa na kijana wa nne. Hawa wanawake watatu wakamjia, amewakaka kwa kweli huyu binti, na wanamuuliza, kwa nini hautaki mambo yetu? Unajua kilichokufanya uchelewe kupata mtoto? Anawajibu kwa uzuri kabisa, anashangaa mbona leo dada zake wamekuja wamekuwa wakali kiasi hiki. Sasa sisi ndio tuliohusika, na kuanzia leo tunakuambia usipokubaliana na yale tunayokuambia uzai. Niambieni tu, mimi niko tayari kwa chochote, mimi sitaki ugomvi na nyinyi. Walipomweleza masharti na mambo anayoyafanya, na akashangaa, kumbe ninyi ndio mlivyo, mimi nilidhani kwamba mnasali. Kwani wewe hujui tulivyokuwa tunakupokea siku ile kwenye harusi tulikufanyieje? Huyu binti ndio anaanza kutambua kwamba mume wake ambacho hajui ni kwamba kaka zake wote wameoa wanawake watatu wachawi, na wao wamejua kwamba yeye hahusiki na hayo, na sasa wamemwekea mtego na wamemwekea mkakati ambao ni lazima aingie kwenye network yao. Na hivyo ndivyo vita ilivyokuwa inaanza, na yeye akakimbilia mahali pa Mungu. Na inakuwa ni jambo baya kupita maelezo. Kama aina ya mke uliyeoa ndio huyo, na halafu we mwenyewe hujui chochote mpaka wao wenyewe wakaanza kujua kwamba huyu yuko hivi na huyu yuko hivi. Siku watakapoamua kuanza kupeana watoto, leo tunakula wa kwako, kesho tutakula wa yule, wewe utakuwa unalia, wanakufunika na blanketi, wenzao wanaenda kucheza pembeni, wanasherehekea ngoma. Hakuna yoyote aliye mtoto wa familia hii atakayeangukia katika hayo. Nasema nikiwa nimejaa.
Nimepiga marufuku katika ulimwengu wa roho, na ikiwa yale yanayotawala katika ulimwengu wa roho yanatawala katika damu na nyama, hakuna yeyote ambaye anaitika kuwa ni mwana au binti katika madhabahu hii, yeye wala uzao wake atakayeangukia katika hilo, kwako wewe na iwe salama, iwe salama, iwe salama. Ikitokea mmemwambia huyo sio sahihi, huyo sio sahihi, mnakataa kumwambia tu kwamba huyu ni mchawi, akang'ang'ana hata kama ni siku ya harusi, atalala usingizi mzito, atampeleka ICU siku hilo, harusi itapita. Baada ya harusi ikipita, hakuoa hakuolewa, atazinduka ICU, maisha yaendelee. Akitaka tena kuchumbia, siku 3 kabla ya harusi ICU tena, mpaka wao wajue kwamba huyu hakufai. Hata kama bibi harusi analia, jamani, mimi mambo ndio namna gani, sisi ndio tumeshaweka misingi hiyo. Hautaolewa na asiyekuwa sahihi. Mambo yataharibikia pabaya usipotaka. Na nitafurahia vile unasema amen, siku hiyo usilie, kwa sababu tunataka wakati ukifurahi na sisi sote tufurahi.
Oh, hallelujah!
15 ni pale ambapo wanawake wote wa familia hiyo lazima waolewe na wanaume wanaowapiga na kuwatesa, au watu ambao wataishi wakivumilia mambo yasiyofaa katika familia hiyo. Yaani huyu dada mkubwa anakimbilia kwa mdogo wake ili akapate hifadhi. Siku hiyo anakokimbilia anakuta ndio mdogo wake anapata kipigo kuliko alichopata yeye kule. Alafu anamwambia kumbe ndoa inabidi tu kuvumilia. Anarudi na yeye akaendelea kuvumilia kipigo chake. Ilikuwa ni kongamano la mwaka jana, ndio ilikuwa ni la mwaka jana hapa Chalinze, alipokuja yule mama, nadhani moja ya ibada za ukombozi hapa nilimuona Jumatano moja au kwenye programu ya muujiza wangu katika kikombe cha fedha cha Yusufu. Aliomba kila namna awezavyo anione. Yeye anasema kwamba naomba tu mniruhusu nimpe mkono tu. Hata hawakuweza kumzuia. Aliponiona ili anipe mkono, haukuwa mkono. Kata dakika 5 mpaka 10 akanieleza samara yaliyomtokea. Baba yake mume wake alimuua baba yake. Inasikikaje saa hiyo kwamba ukisha kuwa unajua kuwa unaolewa na mtoto wa muuaji aliyemuua baba yake? Mume wake mwenyewe akamuua baba yake, na yeye mwenyewe hakieleweki kilichotokea, kwa sababu saa hii anapoongea na mimi kwa maelezo yao dakika kama 5 na 10, mtoto wake mmoja wa kwanza wa kiume yuko gerezani. Mtoto wake mwingine amekuwa kama kichaa, anasema sijui amekuwa kichaa kwa namna gani, yuko mtaani kabisa. Mtoto wake mwingine ambaye alikuwa ndio wa kumsaidia, alikuwa askari, ameacha kazi hivi karibuni na haeleweki hata anachokifanya. Kwa ametoka Arusha, yuko huko Pwani kule kwa kina Pastor Dam, ameambiwa kuna mashamba, anataka tu apate mashamba huko alime. Na kule anakosali akaambiwa kwamba sisi tunaenda kwenye kongamano, akasema acha niende huko, labda Mungu atanihudumia. Unawaza pengine huyu kijana ambaye ni askari, acha yule aliyekuwa kichaa na yule aliyekuwa gerezani, Unazaliwa na baba aliyemuua baba yake na babu aliyemuua baba yake, na alafu mtu mwingine anakuwa amepata mume hapo. Aina ya mateso na aina ya vipigo ambavyo amepigwa na huyo mwanadamu ni vya kuwekewa aina ya makovu na alama na vilema vya kudumu. Alafu unaenda kwa mwanasaikolojia au mshauri wa ndoa au wapi kwa mnaita ustawi wa jamii, ili ukashauriwe, wakwambie watu tunaficha mambo tu, yani tunaficha mambo. Kila ndoa, kila nyumba ina mambo yake. Kila nyumba haina mambo ya namna hiyo. Ukienda kuficha namna hiyo utakuta umewekwa kwenye kiroba siku nyingine. Hayo hayafichwi. Piga kelele, fanya uamuzi, au tunaachana sasa hivi, au uhudhurie ukombozi wa hakika, hiyo damu ibadilishwe, ufanyiwe hiyo spiritual blood transfusion, imwagwe ile ya ukoo wako, imiminwe ile ya Yesu ndani yako. Hapa ndipo unakutana na aina ya watu ambao waeleze ushauri wowote na saa unaojua, wahubiri mahubiri yoyote, yanaingilia sikio hili, yanatokea sikio hili. Hata wakijaribu kutamka tamka maneno yanafanana na vitu vya kiroho, wanasema wanajua kabisa kwamba lugha yake iko dry, hata haongei kitu kama cha kiroho. Akisema Bwana asifiwe, unaona kabisa hii Bwana asifiwe imekataa kinywa chake. Hey, inua mkono kwa kuume juu. Jambo la mwisho nataka kukuambia, sema Bwana, mchana huu wa leo, acha damu yako ipigane, acha damu yako ipigane, damu ya Yesu ipigane na kila namna ya silaha za mbingu ziingilie kati vita ya damu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo la 16 na la mwisho, kwa sababu tu ya kukupa huo mtazamo, ni pale ambapo ni lazima katika ukoo au familia kuweko na mtu atakayefanya historia mbaya kujirudia. Historia iliyo mbaya kujirudia. Unasikia watu wanasema historia imejirudia. Walikuwako watu ambao wameishi maisha mafupi, yeye naye ameishi maisha mafupi, historia imejirudia. Walikuwako watu waliopata kazi hawakumaliza hata mwezi wakafukuzwa, yeye naye amepata kazi amefukuzwa, historia imejirudia. Walikuwako watu walio determine wanataka kusoma kwa udi na uvumba, yani kwa juhudi zote wanazoweza kuzipata. Ndivyo alivyokuwa yeye huyu, tukadhani atafika mbali, lakini kiko wapi? Yale yale yaliyomtokea yule aliyejaribu ndicho kilichomtokea yeye. Kulikuwako watu waliopata yaliyo mema, kabla ya mema hayo kuanza kuyafurahia, oh, ndio wakati waliozikwa. Historia imejirudia. Kulikuwako watu waliojenga nyumba, na siku ile iliyokuwa ndio ahamie nyumba yake ndio siku aliyokufa. Ilibidi ni jeneza tuliende likawekwa kwenye nyumba, alafu apelekwe kuzikwa. Historia imejirudia. Damu ile ambayo inakulenga wewe kwamba lazima utimize historia mbaya, leo hii inaenda kuuawa.
Haiwezekani iwe kama vile mama alivyopoteza mume wake akiwa kijana mdogo, na wewe lazima uende uishi upoteze mume uliye kilio chake. Kama vile baba alivyopoteza mke akiwa bado anamhitaji sana, na wewe ndio lazima uishi upoteze mke wakati bado ukiwa unamhitaji sana. Haiwezekani kama vile ambavyo kila mzaliwa wa kwanza wa familia ile anakufa, wa kaka mkubwa, wa mdogo anayefuata na mwingine, na wewe lazima unapoolewa utimize historia hiyo. Hapana. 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 Nilikuwa nikisikia ushuhuda wa mchungaji anayemwombea binti ambaye umri wake unaenda, na mchungaji anauliza, binti, una shida gani? Acha nikuombee, Mungu akupe mume. Na anasema mimi sitaki kufa mchungaji. Sasa hutaki kufa unamaanisha nini? Akasema we niache hayo, siwezi kuongelea hapa. Alikuwa akifanya kazi kwenye ofisi ya huyo mchungaji. Anamuuliza tena, na binti hataki kuongelea, lakini amemaanisha ile jibu lake. Siku nyingine huyo mchungaji alikuja akasema, leo siingie ofisini, tunakaa hapa, niambie kila tatizo ulilonalo. Na huyu binti alimaanisha kwamba ukitaka kunibana ili nikueleze, niko tayari kuacha kazi, niko tayari kuondoka sasa hivi na nisirudi tena, lakini suala la kuja kuolewa kwangu sahau. Alimwacha kwa siku hiyo. Siku nyingine kazi zikaisha, akafunga milango ya kanisa mchungaji. Akamwambia, sasa hapa leo kama unataka kuacha kazi, acha kazi, lakini huo umeshanieleza tatizo lako. Hutoki na mimi sitoki. Sikuulizi maswali, ila nakaa hapa mpaka ujisikie kunieleza unachotaka kunieleza. Ndipo huyu binti akaanza kueleza. Sijui nini kilitokea, lakini pia hajui kama ni tatizo la wazazi au ni tatizo la nani. Alikuwa na ndugu zake wanne na yeye ni watano. Kila mmoja wao aliolewa vizuri, lakini siku ile ile ya usiku wa harusi, usiku ule wa ndoa yao, alikufa. Walichukulia kuwa ni kama bahati mbaya kwa wa kwanza. Ilipotokea kwa wa pili, ikasema labda kuna watu walivizia, waliona ile ya kwanza iliyotokea, wakaweka mtego kwa hiyo ya pili, ili ionekane nayo kwamba huyu naye ana bahati mbaya kama yule ya mwingine. Ilipotokea watatu, watu ndio wakaanza kusema kwamba kuna kitu kinawaua ninyi, hamtakiwi kuolewa. Mimi nikafanya uamuzi tangu siku hiyo kwamba sitakuja kuolewa maisha yangu yote, kwa sababu ninataka kuishi. Huyu ndugu yangu wa nne, yeye hakukubali, akaona ni kama vile hizo zilikuwa bahati mbaya zao, akaolewa yeye, tumemzika. Kwa nini mimi niliyesalia na mimi akanikute hayo? Iligharimu maombi ya kushughulika na hizo foundations. Na hapa ndipo unaanza kuja kukuta aina ya watu waliotolewa katika ulimwengu wa miungu, ambao wamejifungamanisha na maisha yao na damu zao, wameweka wakfu kutumikia hiyo miungu kwa kazi zote za ukuhani wa kipepo, wakitumikishwa bila ya wao kujua. Mungu atukuzwe kwa ajili ya kazi ya msalaba. Alipigwa ili sisi sote tupate kuwekwa huru. Historia ya uovu wewe hautaitimiza. Watoto wangu ni wengi sana, mimi ningekuwa mgeni wako leo, ila sasa kwa kuwa mko wengi sana, sioni nitaenda kwa nani, bora nikae tu. Haleluya. Kuna watu unasikia wanajivunia.
Wakisema mimi usinione hivi, huko nilikotoka nimeaga. Asikutishe huyo, kwa sababu wewe hapa uko nyumbani. Kama yeye kaaga huko, wewe ndio mgeni hapa. Unagangwa hapa hapa leo na damu ya Yesu, katika kiwango ambacho huna haja ya kuambiwa nenda kaage, nenda kawaambie wazee waseme maneno mazuri kwako. We hapa hapa umekutana na vyote. Wazee, upako wa wazee ndio tuko nao sisi hapa. Makohani, upako wa makohani tuko nao hapa. Manabii, upako wa manabii tuko nao hapa. Maaskofu, upako wa askofu tuko nao hapa. Wakisema nenda kaage, wakikutishia wameaga, wewe waambie mimi kuna mahala nimeenda. Hey, nataka nikuambukize tu ile hasira ya vita nilionayo. Nasema tena nikiwa na maanisha, kama wewe damu yako iko safi, yani iko kama vile ilivyo ya Yesu, nenda nyumbani, we utatukaraisha hapa, kwa sababu sisi tunataka kuhakikisha hapa kila kitu ambacho hakitokana na Yesu kimeuawa hapa hapa leo leo. Haiwezekani unalala unaamka una mashaka, sijui mtoto wangu itakuwaje, sijui wataolewa na nani, sijui wataoa nani. Leo leo hapa hapa unafanya agano na Bwana, ya kuzuiliwa yamezuiliwa, ya kuruhusiwa yameruhusiwa. Leo leo. Haiwezekani unalala unaamka unawaza, sijui ni mwajiri huyu, sijui atakuwa ni mjumbe wa shetani, asije akawa hapa mimi namuita Yesu, yeye anaenda anatoa kafara. Haiwezekani, haiwezekani. Hakuna mahala popote nuru inapokimbia giza, utaondoka utaenda kama nuru ing'aayo. Giza lolote litauona uso wako, likimbie uso wako. Sikia, kutokea katika juma hili, hata wale watu ambao walikuwa wanakuangalia wanasema, tunajua Mungu wako huwa anasaidia saidia, analeta nafuu fulani, tuombeage na sisi. Sasa wanaenda kukiri wazi kwamba kwa kweli tulikuwa tunakutia moyo, ila sasa tumeona wazi wazi ya kwamba hicho unachokifuata ndicho kitakachotuponya na sisi, na wao wakaponywe kwa mikono yako. Kuna leo ambayo Mungu ameileta madhabahu hii ndani ya juma hili. Hey, niko katika hatari ya kutoa siri za Mungu ambazo hapa hajaniambia nenda kawaambie, lakini acha ujue kwamba ninaongea kama mtu niliyetoka kwa Mungu, na kile ninachokinena na nena kinachotoka kwa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Hey. Ndiyo sababu unayo kila sababu ya kuonea fahari msalaba, kwa sababu madhabahu nyingine zozote zitajengwa. Madhabahu hiyo ni ubatili na kunyelesha upepo. Madhabahu ya pekee ambayo haijui kushindwa vita yoyote ni madhabahu ya msalaba. Ni madhabahu yenye majawabu ya namna zilizo nyingi. Majawabu ya magonjwa yanapatikana msalabani. Majawabu ya roho yenye huzuni yanapatikana msalabani. Majawabu ya talaka yanapatikana msalabani. Majawabu ya watoto walio bora yanapatikana msalabani. Majawabu ya yule aliyetawanywa yanapatikana msalabani. Ni msalaba wenye majawabu ya mambo yote. Ni msalaba. Ni katika msalaba wale waliokuwa si lolote si chochote wanafanywa kuwa kitu cha kutazamwa na wote. Ni katika msalaba wale waliokuwa wamejikatia tamaa wakasema sasa kwaherini, hatuoni tena kama kuna matumaini, matumaini yao yanarejeshwa tena. Mchana huu wa leo nasikia huu upako kutoka katika hii madhabahu. Natamani Kama ingekuwa haya niliyokueleza ningekuwa nimekueleza jana, halafu leo kuanzia tumekuja naposimama mpaka saa hii iwe tulikuwa tunasambaratisha kila damu isiyofaa na vita vya damu hiyo. Ufunguo tunaotumia mchana wa leo ni maombi ya imani. Maombi haya sio ya kawaida. Kwa nini nilikuwa nikitamani kama wewe husikii kuwa na uhuru kuomba maombi haya uende? Kwa sababu ndiyo maombi ambayo unaomba katika ulimwengu wa roho, kile kinachozaliwa, kile unachopokea katika ulimwengu wa damu na nyama, mdhihirisho unatokea. Kwa hiyo kukiwako na mtu aliye katika mwili akiwa ananitazama mimi anasema hii nayo ndio nini hapa sasa, hawezi kuelewa, kwa sababu mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya roho, na mambo ya rohoni ni upuuzi kwa mtu wa namna ya tabia ya mwilini. Ilikuwa ni katika msalaba ndiko tulikopokea hiyo divine exchange. Aliyachukua masikitiko yetu, akajitwika fadhaa zetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake yeye sisi tuliponywa. Kila aliye na roho ya kukata tamaa, kushushwa moyo, kutwezwa, huu ni mchana wako. Huu ni mchana wako. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wastahili. Unastahili Yesu. Amekiri Baba, kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili, unastahili, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili, wastahili, wastahili, unastahili Yesu. Ah, wastahili, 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 unastahili Yesu, kuabudiwa. Ewe Baba, unastahili Yesu kwa kazi ya msalaba. Unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili